Kwa hivyo today we are going to look at what it means to worship God in truth and in spirit. Amen. Naamini Mungu atatuneemesha ili tukaweze kuunfold the truth about this message. Amen. Amen. And therefore, ningetaka to turn in our books, in our Bibles, in the fourth chapter of John, John chapter 4 and verses kutoka verse 21 to 24. Somewhere there. Amen. 21 to 24. Tuko hapo. Chapter 4 of John, from verse 21 to 24. Huyu ni Yesu alikuwa ametembea pale Samaria, akakutana na mwanamke pale kisimani akichota maji. Yesu akamuomba maji ya kunywa, na kwa hivyo huyu mwanamke Msamaria akaanza kuongea na Yesu kumwambia, mimi ni Msamaria na wewe ni Myahudi, tunatoana wapi kwa kuombana maji? Amen. They had different cultures and different beliefs. Kwa hivyo Yesu alipokuwa wakiongea, huyu mwanamke akafikia pahali akauliza Yesu swali, akamuuliza, na je, tunasikia nyinyi mkisema ya kwamba tunafaa kuabudu pale Yerusalemu, lakini na sisi tunajua tunafaa kuabudia pale milimani. Amen. I think we should start from that far. Amen. Acha tuanze hiyo yote hapo. Okay, acha tuanze mstari wa 19th verse. Inasema, "I see you are a prophet, sir." The woman said, "My Samaritan ancestors worshipped God on this mountain. But you Jews say that Jerusalem is the place where we should worship God." Verse 21, Jesus said to her, "Believe me, woman, the time will come when people will not worship the Father either on this mountain or in Jerusalem. You Samaritans do not really know whom you worship, but we Jews know whom we worship, because it is from the Jews that salvation comes." Verse 24, "But the time is coming, and is already here, when by the power of God's Spirit, people will worship the Father as he really is, offering him the true worship that he wants. God is spirit, and only by the power of his Spirit can people worship him as he really is." Hallelujah. Huu mstari unaongea vizuri sana. Acha turudie tena kutoka verse 23. "But the time is coming and is already here, when by the power of God's Spirit people will worship the Father as he really is, offering him the true worship that he wants. God is spirit, and only by the power of his Spirit can people worship him as he really is." Other versions say, "God is spirit, and them that worship him must worship him in truth and in spirit." Hallelujah. Anasema the time will come, and that time that will come is already here, when people will worship God in truth and in spirit. For the Father is looking for such to worship him. Amen. Hallelujah.
Amen. And now kuna vitu ambavyo tunaona ambavyo tungetaka kwanza kuangazia. Amen. Aha. Tungetaka kuona vitu kadhaa ambazo Yesu anaongelea hapa na anamwambia huyu mwanamke. Amen. Kitu cha kwanza ambacho tunaona Yesu akiongea na huyu mwanamke anamwambia ni kwamba nyinyi wa Samaria, anamwambia nyinyi wa Samaria mnaabudu yule ambaye hamumjui. Sisi Wayahudi tunamwabudu tunayemjua. Amen. Lakini nyinyi wa Samaria mnamwabudu msiyemjua. Amen. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni hii. Hawa wa Samaria tukitaka kufikiria vizuri, does it really mean that they didn't know God? Ni kumaanisha hawakumjua Mungu? They must have known God. Kitu ya kwanza tunaambiwa huyu mwanamke alikuwa katika kisima cha Yakobo akichota maji, na anasema our ancestors used to worship God on this mountain. Amen. Kwa hivyo tunaona even the ancestors of these Samaritans walikuwa wanamwabudu Mungu. Haleluya. Kwa hivyo itakuwaje hawamjui Mungu? Itakuwaje Yesu anamwambia mnaabudu msiyemjua? Na ili hali tunaona hawa watu wanasema even their ancestors used to worship God on that mountain. Amen. Kwa hivyo ni nini Yesu anataka kumaanisha hapa wakati anasema our ancestors, nyinyi hamujui munaye muabudu? Kitu cha kwanza, hawa Wayahudi, hawa Wasamaria walikuwa wanamwabudu Mungu wa babu zao. Haleluya. Walikuwa wanaabudu Mungu wa babu zao, sio Mungu wao personal, not their personal God. Haleluya. Kwa hivyo walikuwa wanamjua Mungu, lakini walikuwa wanajua Mungu wa babu zao ambaye hawakuwa na uhusiano na yeye at a personal level. Kwa hivyo they knew God but from afar. Amen. Haleluya. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunaona hapa Yesu, kwa hivyo wakati Yesu anamaanisha ya kwamba you worship whom you don't know, sio kwamba hawamjui Mungu. Yesu anataka kumaanisha munaye muabudu, sababu ya kukosa huo uhusiano wa karibu na yeye, the fellowship with God, it makes you foreigners with him. Amen. Munaabudu Mungu musiyemjua, munamwabudu kwa mtaratara na taratibu za babu zenu. Ndio hata mumechanganyikiwa kama mnafaa kumwabudia kwa huu mlima ama Yerusalemu. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo hapa tunaona kitu cha kwanza. For you to be able to worship God in truth and in spirit, therefore you must have a personal relationship with him. Amen. Hallelujah. Kitu cha pili ambacho tunaona Yesu akiambia huyu Msamaria, anamwambia hivi. Msamaria anauliza Yesu, tunafaa kuabudia hapa ama Yerusalemu kwa hekalu ama hapa kwa mlima? Kuna kitu moja tunaona hapo Yesu wakati anajibu hilo swali, anamwambia hivi, anamwambia Hapa kwa huu mlima wakati unakuja, ambapo hamutaabudia kwa huu mlima wala Yerusalemu. Amen. Hamutaabudia kwa huu mlima wala Yerusalemu. Haleluya. Huyu mwanamke alitaka kujua hasa ni wapi tunafaa kuabudia Mungu ili atusikie. It had been a question of ages. Je, and this woman, I am amazed kwamba she is not even a believer, she is a sinner ambaye anakaa na waume ambao hata si wake. Lakini kitu cha kwanza anataka kujua wakati alinotice Yesu si mtu wa kawaida. Kitu cha kwanza anataka kujua kwa this man of God, kwa sababu hakuwa anajua ni Kristo, alidhani ni prophet. Kwa hivyo akajua huyu lazima wanaongeaga na Mungu. Kwa hivyo kitu cha kwanza nitataka kujua ni mambo ya worship. It had been a question of ages. The way we worship God. Je, hivyo ndivyo inafaa kuabudiwa? Pahali tunaabudia Mungu, hivyo hapo ndipo tunafaa kumwabudia. Je, maabudu yetu sisi kama Wasamaria yanakubalika kwa Mungu? Wakati mtu anaenda kumwabudu Mungu, je, anataka kuabudiwa aje? Haleluya. Na kwa hivyo wakati huyu mwanamke alipata chance na nabii wa kweli, kwa sababu kuna vitu Yesu alikuwa amemwambia hapo mbeleni. Wakati alijua vitu, huyu ni nabii wa Mungu wa kweli, alijua ile swali nimeishi kujiuliza na watu wetu wameishi kujiuliza. Hiyo ndio swali ya kwanza nitauliza, hata kama mimi sijaokoka, hiyo ndio kitu ya kwanza nitauliza. Akamuuliza Yesu, tunafaa kuabudia hapa je ama Yerusalemu? Juu Wayahudi wanasema tunafaa kuabudia kwa hekalu, na sisi wa Samaria tunasema tunafaa kuabudia pahali babu zetu walikuwa wanaabudia. Kwa hivyo tunaona swali la where should we worship God? Ni pahali pagani ambapo tunafaa kumwabudia Mungu? Kitu cha kwanza tunaona Yesu akisema ni ya kwamba neither on this mountain nor on Jerusalem. Hiyo inatuonyesha nini? Ya kwamba a place does not matter according to God. Amen. Kuna kitu ambacho kinamconcern Mungu sana, worshiping in truth and in spirit, not a place. Kwa hivyo Yesu anamwambia mradi tu utaweza kuabudu kwa roho na kweli, pahali popote ambapo utakuwa, you are good to go. Amen. You are good to go. Kwa hivyo anamwambia a place does not matter. Kitu ingine ni time. Je, tunafaa kuabudu Mungu wakati mgani? Kwa sababu tunaona kwa Biblia kuna watu walikuwa wanaenda kwa hekalu saa 9 ya mchana kusacrifice na kuabudu. Kwa hivyo hili swali pia Yesu alijibu alipomwambia, but the time is coming and the time is now. Amen. When the true worshipers will worship God in truth and in spirit. Kwa hivyo mambo ya time pia Yesu akasolve. Akamwambia, as long as the time is called now, you are supposed to worship God. Amen. As long as the time is called now, you should worship God. Hallelujah. Kwa hivyo tunaona mambo ya time pia Yesu ameyasolve. Si ni kweli? Kwa hivyo as long as it is now, you can worship God. So kuna vitu mbili ambavyo Yesu alisema. Where you worship and when you worship should not bother you. Hiyo you can worship anywhere at any time. Amen. But there is one thing akiongea aliclarify. Alisema wakati alikuja kwa kuabudu kwa roho na kweli, alisema but them that worship But them that worship must worship the Father in truth and in spirit. Them that worship must worship, must, note the word must, must worship in truth and in spirit. Hakusema when it comes to time, you can worship anytime. When it comes to praise, you can worship anywhere. Lakini ilipokuja kwa roho na kweli, alisema kwa kuabudu, alisema you must worship the Father in truth and in spirit, for he is looking for such to worship him. Hallelujah. Kwa hivyo tunaona tu qualification moja ambayo Mungu anatafuta, worshiping him in truth and in spirit. And that is what we want to look today. Tunataka kujua hii kuworship kwa kweli na kwa roho na kweli ndio nini? And how can we worship in truth and in spirit? Kama Msamaria, tunataka kujua venye tumekuwa tukiabudu. Je, juu inafikiaga hapo wakati mwingine unajiuliza hilo swali. Yes, nimekuwa hapa kwa madhabahu nikiabudu, nimekuwa pale chini nikipiga magoti, but did I worship the Father the way he would want me to worship him? Venye ninafanya hivyo ndivyo inafaa kukua. Amen. Hallelujah. Amen. Na kwa hivyo tunataka tuone vitu kadhaa ambavyo zinamaanisha ama ambavyo vitatuelimisha kumwabudu Mungu kwa roho na kweli ni nini. Amen. Let me read for you what I have written here ili tuondoke kwa haraka. When Jesus is talking about the spirit here, you will notice that it is a small s. Amen. Meaning he is talking about the human spirit. But when he says, "For God is a spirit," you will notice that it is a capital S. Kwa hivyo wakati utaona Biblia imeandika the word spirit na small s, ujue inaongea kuhusu a human spirit. Lakini wakati inaongea kuhusu roho wa Mungu, unajua ya kwamba inaongea nini? Kuhusu wakati utaona ikiwa na capital S, ujue inaongea kuhusu roho wa Mungu. Amen. Kwa hivyo hiyo Biblia unasoma kama iko na hizo spirit mbili. If you must worship the Father, you must worship him in truth and in spirit. Hiyo truth and in spirit imeandikwa in small letter. Hallelujah. Umenotice hivyo kwa Biblia yako? Imeandikwa kwa small letter. Kwa hivyo anamaanisha if you want to worship the Father, you must worship him in truth and in spirit. Now, which spirit utamwabudu aje kwa roho yako? Utamwabudu namna gani kwa roho yako? Kitu cha kwanza, mwanadamu ameumbwa, mwanadamu ni vitu tatu. Kitu cha kwanza ni mwili huu tunaouona. Kitu cha pili ni the soul, na kitu cha tatu ni the spirit. Amen. Kwa hivyo wakati unamwabudu Mungu, you can only connect to God through your human spirit. That one is what originated from God. That is now the likeness of God. Hallelujah. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alimuumba mume na mke kwa mfano wake. Si ni kweli? Sasa huu mfano, kwani Mungu anakaa kama mwanamke and at the same time anakaa kama mwanaume? So tunaelewa wakati anasema niliumba mwanadamu kwa mfano wangu, ni kumaanisha niliweka roho yangu ndani yake, na kwa hivyo ako na mfano wangu ndani yake. Amen. Because God is not a male and a female at the same time. Hallelujah. Kwa hivyo anamaanisha nimeweka roho yangu ndani yake, na hapa kwa John 4 tumeona ya kwamba Yesu akisema God is spirit and therefore those who worship him must worship him in truth and in spirit. Because God is a spirit, You can only connect him through the spirit in you. Hallelujah. Amen. Na kwa hivyo wakati unaabudu Mungu, lazima uabudu kwa roho ndani yako, sio kwa mwili, sio kwa msisimuko, si kulingana na mafikiria yako. Lazima uconnect moyo wako, the inner man, tunamuitanga the inner man. Lazima umuconnect na Mungu ambaye ni the source. Haleluya. Ambaye ni roho pia, ili ukaweze kumwabudu kwa roho. Amen. Amen. Biblia inasema ya kwamba mwili huzaa mambo ya mwili, lakini mambo ya roho anayeelewa tu ni roho. Amen. Kwa hivyo, na kuna pahali ambapo Mungu, Biblia inasema pia ya kwamba roho atatufunulia ukweli. Kwa hivyo tukijiconnect na roho wa Mungu wakati tunaabudu, amen, anatufunulia ukweli ili tukaweze kumwabudu Mungu anavyostahili. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo that is number one thing. You must worship the Lord from your inner man. Amen. Sio kuomba hapa ukifikiria nitamwambia Mungu nini? Ni nini nitamwambia Mungu afurahie sana? No. Hiyo sasa ni unatumia the soul. Amen. Ambayo inajumuisha mawazo yako na hisia zako. Hallelujah. We must worship the Father in truth and in spirit. Kitu cha pili ni hii ambayo tumesoma kwa hii version ambayo nimeandika hapa, nimesoma hapa ya hii ya Bible ambayo imetuambia ya kwamba those who want to worship the Father lazima wasaidiwe na Roho Mtakatifu kuabudu. Amen. Hallelujah. Roho Mtakatifu ndiye ambaye hutusaidia kuabudu. Amen. Biblia inatuambia ya kwamba he searches the deeper things of God. Amen. And now sisi hatuwezi jua kumwabudu Mungu. Kwa mawazo yetu we cannot be able to worship God. With our own understanding we cannot be able to worship God in truth and in spirit. Amen. Kwa hivyo yule mtu tu anaweza kutusaidia kuabudu kwa roho na kweli ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Amen. Kwa hivyo wewe kama ni mtu ambaye ameokoka na ambaye unamwabudu Mungu, kitu cha kwanza kabla umwabudu Mungu, unafaa kuomba Mungu akujaze na Roho wake. Amen. Kwa hivyo kama haujajazwa na Roho wa Mungu, hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho kinakuqualify kuabudu Mungu. Si tunaona Yesu venye anaambia Msamaria, anamwambia nyinyi mnaabudu msiyemjua, sisi tunamjua. Amen. Na Roho akiwa ndani yako, the Bible says he bears witness in you, ya kwamba hata unapoabudu unajua kwa kweli ninaabudu Mungu na anasikia, na ninamwabudu jinsi anavyostahili kuabudiwa. Haleluya. Amen. Hiyo ndio kitu ambayo unafaa kujua. Roho wa Mungu, bila Roho wa Mungu kwa maisha yako hauwezi muabudu Mungu kwa roho na kweli. Yeye ndiye hutusaidia. Yeye ndiye hufungua roho zetu. Yeye ndiye hutusaidia kufungua even our inner person, our inner man. Anatusaidia kufunguka ili tuweze kuconnect kwa Mungu. Ukiambiwa ufugue mtu wako wa roho sasa, umuconnect na Mungu, utamfungua aje? Utamfungua aje? It is only the Holy Spirit that can help you to do that. Kwa hivyo akiwa ndani yako, amesolve almost 99% on how to worship God in truth and in spirit. And also the Bible says that the Holy Spirit will teach us.
The Holy Spirit will teach us the truth. Amen. He's our teacher. He will teach us the will of God. He will help us to worship him according to his will. Amen. Hallelujah. Na kitu hicho kingine. Kitu cha tatu. Sijui kama tunaandika hizi vitu. Worshiping through the word of God. Hallelujah. We worship God through his word. Amen. Ukisoma katika kitabu cha John 6 and verse 63, inasema, "It is the spirit that gives life. The word I have spoken to you, they are spirit and they are life." Amen. Yesu anasema katika kitabu cha John 6, John 6 and verse 63, anasema ya kwamba yale maneno ambayo nimenena kwenu ni roho na ni uzima. Amen. Now, if you want to worship God in truth and in spirit, my friend, you must worship him through his word. Because in his word, he has revealed many of the things that he would want us to do. Ametufunulia jinsi ambavyo tunafaa kumwabudu, jinsi yeye alivyo. Ukikumbuka wakati wa ule wa semina ile ingine tulisema ya kwamba hauwezi muabudu Mungu kama haumjui. Si ni kweli? Na pia leo tumerudia hivyo. Amen. Tukasema ya kwamba to know God, it is to know his character and to know his nature. Amen. Kwa hivyo kama haujasoma neno la Mungu, hauwezi mjua at a personal level. Hauwezi jua mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo wakati unatumia maneno ambayo yameandikwa kwa Biblia kumwabudu Mungu, amen, sasa unamwabudu kwa roho, because the word is spirit and the word is also truth. Hallelujah. The word is the spirit and it is also truth. So if you are worshiping God according to your imaginations, hiyo inaweza kukufail. Unaweza gonga nje. Amen. Lakini ukiabudu Mungu kulingana na neno ambalo limeandikwa, you will never worship him amiss. Hallelujah. Because you know, kitu cha kwanza tulisema last time ya kwamba unapomwabudu Mungu according to his character or nature, huwezi imagine Mungu eti sasa unakaa hivyo una imagine Mungu ni kigiant. Eh? Neno la Mungu halijatuambia Mungu ni giant. Hallelujah. Neno la Mungu sasa unakaa chini hivyo unafikiria Mungu lazima nikamzee sana. Nikamzee kama ameishi hiyo miaka yote lazima amezeeka sana. Kwa hivyo unamwabudu kama unaabudu babu yako according to your imagination. Now you cannot worship God in truth and in spirit kama haujui neno lake. But when you use the word of God, hiyo ni wazi utamwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli, because that word is also spirit. And Jesus said the word is also truth. Amen. So this truth ambayo tunaongea kuhusu, tutarudi hapo nyuma tuongee kuhusu the truth kidogo. Si ni kweli? Ili tujue hizi truth nazo ni gapi and how should we worship God in truth now. Saa hizi tunataka how to worship God in spirit, si ndio? Hata kama nimekuwa nikisema mambo ya kumwabudu Mungu kwa roho na kweli pia, kama hiyo ya neno. Neno linatuambia the word of God is life, is spirit and it is truth. Amen. Kwa hivyo wakati tunamwabudu Mungu kupitia neno lake, tunajua we are worshiping him in truth according to the truth revealed in his word. Amen.
Na kitu cha nne, it is worshiping God in tongues and also in understanding. Hallelujah. Amen. The Bible says in 1 Corinthians 14 and verse 14 to 15. 1 Corinthians chapter 14, verse 14 to 15. It says, "For if I pray in all unknown tongues, my spirit prays, but my mind is unfruitful." Amen. The Bible says, "For if I pray in an unknown tongue, my spirit prays, but my mind is unfruitful." Hapa tunajifunza another dynamic ya kumwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli. Amen. Paul anaendelea hapo chini kusema, kwa hivyo I will pray in tongues and also I will pray in understanding. I will sing in tongues and I will also sing in understanding. Soma hapo chini yote, hatuna huo muda. Utaenda kusoma hapo chini yote, naamini unanakili hiyo. Si ni kweli? Kwa hivyo tunaona another dynamic. So when you pray in tongues, you are praying in the spirit. Your spirit is praying. Hivyo ndivyo Biblia inatuambia hapa tumesoma. Amen. When you sing in tongues, hivyo ndivyo Paulo anateremka hapo chini anasema, when you sing in tongues, your spirit is singing, but your mind is unfruitful. Unfruitful here inasema you don't understand what you are saying, but the spirit in you is doing it the right way. Because wakati huo sasa Roho wa Mungu ndiye anakuanga akikudirect ni nini utasema and the way you will sing and the way you will pray. Hallelujah. Kwa hivyo it is not according to your own understanding and imagination. Wakati unaabudu kwa roho in tongues, you are worshiping now in the spirit. Hiyo si ile ya kufikiria, kwa sababu that time Roho amekushika, yeye ndiye anakuongoza chenye utafanya. Na of course kama unaomba kwa Roho, Roho Mtakatifu akiwa anakudirect, you can be 101% sure ya kwamba you are worshiping the right way. Amen. Hallelujah. Amen. Aha. Now, hizo ndizo vitu nne ambazo nilikuwa nataka tuangalie. Kitu cha kwanza tumesema ni nini? Kitu cha kwanza tumesema ni kumwabudu Mungu kwa roho na ukweli ni kumwabudu kupitia roho wako wa ndani. You must open your inner man. You must worship the Lord through your inner man, not your body. Lakini tutakuja hapo kwa mwili, tuone nao mwili unaingilia wapi. Because if you want to worship God, you must worship him with everything that you've got. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo tumesema kitu cha kwanza kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Lazima kitu cha kwanza maabudu yako yatoke from the inner man. Let your worship come from your inner man. Kitu cha pili tumesema ni kumwabudu Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amen. When the Holy Spirit anakuongoza, yeye tu ndiye anaweza kukuongoza kuabudu kwa roho na kwa kweli. Kwa sababu yeye anamjua Mungu zaidi yetu. Yeye anajua jinsi Mungu anafaa kuabudiwa. Si ni kweli? Kitu cha tatu tumesema ni kumwabudu Mungu kupitia neno lake, ambalo pia Yesu ametuambia the word is spirit and the word is life. Hallelujah. Amen. Na kitu cha nne pia Tumesema it is worshiping the Lord in tongues. Wakati unaabudu Mungu in tongues, you are also worshiping him in spirit. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo acha tuone sasa hii nayo ukweli ni nini hasa. Hizo vitu nne umeshika vizuri. Kwa hivyo ukicombine hizo vitu zote nne, ucombine kumwabudu Mungu, ufungue moyo wako ili aconnect, ufungue roho wako wa ndani, the spirit man, umuconnect na roho wa Mungu ili akuweze akusaidia kuabudu. Hapo ndipo bado roho atakusaidia wakati unaabudu kwa tongues. Haleluya. Hizi vitu si unaona zinashikana zote namna hiyo. Ndiposa Roho Mtakatifu akufundishe na akukumbushe pia neno linasema nini kumhusu Mungu. Haleluya. Amen. Yesu aliambia wanafunzi wake alipokuwa anaondoka ya kwamba and I will send you a helper who will remind you of everything. Unaweza soma hii Biblia na usahau kila kitu. Amen. Roho Mtakatifu ndiye anakufunza neno, anakuremind neno wakati unasahau. Yesu aliwaambia atawakumbusha yale maneno yote mumesikia. Kwa hivyo ukiunganisha hizi vitu zote, kitu cha kwanza ufungue moyo wako na ukubali Roho wa Mungu akuongoze, na pia ukuwe unaelewa neno la Mungu. Haleluya. Na ukuwe umejazwa na Roho wa Mungu. That is the qualification number one for you to be able to worship God in truth and in spirit. Haleluya. Amen. Kwa hivyo wacha tuangalie now the truth means what. Amen. Aha. Okay. Umeandika what the truth means. Kitu cha kwanza tumeona hapo, hiyo tayari nilishawaambia. The word is truth. Amen. The word is truth. Kwa hivyo wakati unataka kumwabudu Mungu kwa ukweli, lazima utumie neno lake ambalo amereveal kwako. If you are singing outside the word, you may be singing amiss. If you are worshiping outside the word, unaweza kuwa unahiti nje. Haleluya. Kwa hivyo tukue, hiyo inatuambia nini? Kama unataka kukua muabudu ambaye anaweza abudu kwa roho na kwa ukweli, kitu cha kwanza lazima upende neno la Mungu. Lazima neno la Mungu likuwe rafiki yako wa karibu. You must study the word of God. Na sio kustudy juu unaenda kuhubiri ama kuambia wengine. Kustudy sababu unataka kumjua huyu Mungu unayemwabudu vizuri. Kwa hivyo kila wakati una dig in the word, let it be you are digging in the word to know God better. To know God vizuri. Kumkaribia pia na kuwa na fellowship na yeye. Kwa sababu tunaona Yesu venye niliwaambia, Yesu anaambia mwanamke Msamaria ya kwamba nyinyi mnaabudu msiyemjua, sisi tunamjua. Why? Because they did not have a personal relationship with the God they were worshiping. Na ndio unasikia Yesu wa Mungu pahali kwingine anaambia watu in the book of Isaiah, anawaambia ya kwamba nyinyi mnaniabudu tu kwa midomo, lakini mioyo yenu iko mbali sana na mimi. Amen. Mnaniabudu tu kwa midomo, lakini mioyo yenu iko mbali sana na mimi. Hiyo ni kumaanisha mnaniabudu tu kwa yale maneno mnasikianga pastor wenu akiongea. Hiyo tu ndio unajua. Lakini moyo wako haujafunguka kuniabudu kwa roho. From inside you. Haujafungua moyo wako kuniabudu kutoka ndani yako. That is what God is looking for. Wale watu watamwabudu kutoka ndani ya mioyo yao. So kitu cha kwanza, the truth number one, It is the word of God. Hallelujah. Then the truth number 2. Mean what you say and say what you mean. Amen. That is being sure of what you are saying. Unajua wakati mwingine unaweza kuja hapa umwambie Mungu, oh Mungu ninakuabudu, ninakupenda Bwana, ninakuabudu, ninakupenda sana Mungu. Hiyo maneno unamaanisha hivyo unasema? Unamaanisha hivyo unasema? Unampenda Mungu sana? Yesu alisema hivi, kama unanipenda, tii neno langu. Obey my commandments. Amen. Kwa hivyo hata wakati unakuja hapa unainua mikono, Mungu ninakupenda sana, Mungu anaangalia, huyu mtu anasema ananipenda. Na pale nje amenikejeli tu. Amenikejeli kwa sababu amefanya opposite my word. Amefanya right opposite my commands. Kwa hivyo hivyo ndicho kitu cha kwanza ambacho Mungu anaangalia pia sana. Wakati unasema hapa ninamwabudu Mungu, ninakupenda Mungu, moyo wangu unakupenda sana, hakuna kitu ambacho ninapenda kukushinda. Je, unapenda Mungu kushinda pesa? Eh? Unapenda Mungu kushinda pesa? Ukiambiwa Mungu anaitana kanisani na uambiwe leo utapata 10,000 kwa kazi yako, utachagua nini? Ni nini utachagua? Hicho ndicho Mungu anaangalia. Utachagua pesa ama utachagua Mungu? Kuna pahali Yesu alisema akasema ya kwamba you cannot worship two gods. You can only worship one. Na kuna wawili, Mungu wa kweli na mammons. Amen. You cannot worship God and worship money at the same time. You must choose between the two. Kama Yoshua. Yoshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Nyinyi chagueni leo pia. Mnataka kumtumikia nani? We cannot worship God and other things. We cannot worship God and worship the family at the same time. Yesu alisema wanaonipenda lazima kwanza wajikatae, wakatae mpaka wake wao na watoto wao na mama zao na baba zao ili wanifuate. Amen. So measure yourself before coming here to say, Mungu ninakupenda sana kushinda kitu ingine duniani. Hakuna kitu ninapenda kama wewe Mungu. Jiulize, unapenda pesa ama Mungu? Na unaweza kuwa unamwambia hivyo, unampenda sana ili akupee pesa. Inaweza kuwa ndio sababu unamwambia unampenda, ili na yeye alireciprocate hiyo love, akupee zawadi ya pesa, juu labda hiyo ndio unahitaji sana. Mungu anajua. Haleluya. Ama akufanyie kitu ambacho unataka. Labda ndio sababu unamwabudu, labda ndio sababu umejicommit kwake ili akutajirishe, ili akufungulie milango yenye unataka. Sasa wewe, huyo ni Mungu unapenda ama ni hicho chenye umekuja kutafuta kwake? So we must say what we mean and we must mean what we say. That is one thing, the truth. Ambaye ni the deeper truth, ambayo wewe peke yake ndiye unajua. Hata ukikuja hapa kumwambia Mungu ninakupenda, unajua ni nini unasema. Ukisema Mungu ninakuabudu, unajua kama ni pesa unapenda kuabudu ama ni Mungu. Haleluya. Amen. Kuna watu wanakosanga kwenda hata kanisani kumwabudu Mungu, anasema, I took my family out. I wanted to have time with my family. Amen. Sasa Mungu na familia yako, you must tell us the truth. Who comes first? Amen. Sasa hiyo swali ni wewe unajua kujibu. Kwa sababu that is the truth of the matter now when it comes to worship. Mungu angaliagi maneno.
Haangaliagi venye tunamwambia, anaangaliaga mioyo yetu. Kama hivyo, kama we worship him out of convenience. Najua kuna kumwabudu Mungu sababu wakati umekuruhusu kumwabudu. Lakini wakati uko busy, wakati uko na biashara zingine za kufanya, wakati uko na mambo zingine za kushughulikia, hauna shughuli na Mungu. Amen. So, hiyo ni kumaanisha kama unamwabudu Mungu kwa kweli na roho, lazima kwanza ujiangalie ndani yako, ujiulize relationship yangu na Mungu ni gani? Can I forsake any other thing? Nimwabudu Mungu. Can I leave any other thing? Ninaweza forsake mama yangu akiniita nikuje nimwabudu Mungu? Ninaweza forsake biashara zangu hata kama zinanipatia faida, nifunge nikuje nimwabudu Mungu? Juu anahitaji kuabudiwa at that time. Na pia biashara on the other side, hiyo ndio peak hour, ndio wakati wa kukula na ile kijiko kubwa. When you measure in between those things, friends, wakati marafiki wanakuambia twende out, wewe jiulize ni nini unataka hasa? Ni Mungu ama ni hao marafiki? Amen. Na kitu cha tatu ni hiyo ambayo nimekuambia, worshiping God in understanding. Paul anasema when I worship God, when I speak in tongues, I am worshiping God in my spirit, but I have got no understanding. Amen. So yale maneno unamwambia Mungu lazima usiki kuunderstand yanamaanisha nini. Amen. Usikuje hapa kusema, "Oh God, I extol you," because you saw it in the Psalms. And you don't know extol ni kusema nini. Eh? Amen. Kwa hivyo mawazo yako pia ni vizuri ikuwe inaelewa chenye unasema ni nini. Usiseme juu ulisikia pasta wako akisemanga. Najua kuna watu hata hucopy tongues zenye pasta wao anachapanga hapa kwa madhabahu wakati roho ameshuka. Amen. Wewe unasikia pasta venye anapeleka hiyo mistari, unaisikia Sunday ya kwanza, ya pili, ya tatu, ai, hiyo una cram. Eh? Sasa you must understand to know hizo vitu unasemanga ni nini. Amen. Na pia abudu Mungu kwa lugha ambayo unaelewa. Na tulisema kuabudu sio tu kuimba, hata hiyo wakati unaabudu Mungu ni wakati unanena na Mungu kuhusu ukuu wake, kuhusu jinsi, kuhusu yeye. Wakati mnaongea na Mungu kuhusu yeye. Amen. Hiyo ndio kuabudu. Wakati unamwambia Mungu maneno mazuri kumhusu, jinsi alivyo yeye, sio jinsi amekutendea, jinsi alivyo yeye. Amen. Haleluya. Si tunaona Paul na Sila wakiabudu pale gerezani usiku. Unafikiria Paul wangeweza kumwabudu Mungu kama tunamwabudugi Mungu sababu ya chenye ametutendea? Wangekuwa anamwabudu Mungu sababu ya kuchapwa viboko na kuwekwa ndani? But worship, you worship God regardless of what you are passing through, because it is not about what is happening, it is about who God is. Amen. God will never change. So we worship him according to who he is. So hizi maneno tunasemea, hata wakati unaongea na Mungu, ongea na Mungu na lugha unaelewa. Mungu anaelewa mother tongue yenu. Mungu ndiye aliiumba hiyo lugha, anaielewa. He is the founder of that language. Amen. Yeye ndiye aliumba hizo lugha zote. Kwa hivyo hakuna lugha hasikiangi. Usifikirie Mungu anasikianga Kiingereza peke yake na Kiswahili. Hata your mother tongue anaelewa. So abudu Mungu pia kwa maneno unaelewa. Kama unasikia hauendi deep kwa Kizungu, ingilia mother tongue yako.
Abudu Mungu na mother tongue yako. Hallelujah. These languages we only use them to communicate with other people that use other languages. Otherwise, kama mimi singewahi ongea Kizungu na Kiswahili, ya nini sasa na ninajua Kikuyu? Amen. Na Kikuyu hainisumbui kufikiria nitaunganisha mistari aje. Hiyo nimelelewa nayo kutoka wakati nilizaliwa. Kwa hiyo nini nijisumbue kuongea Kizungu? Hii tunaongeaga kwa sababu tunataka kucommunicate na wengine ambao hawasikii. Lakini wakati tunaongea na Mungu na ni baba yangu na anaelewa lugha yangu, siwezi enda kuongelesha mama yangu Kizungu. Amen. Na muongeleshanga Kikuyu kwa sababu tunaelewana lugha, na hiyo ndio lugha rahisi kwetu, na tunaweza ongea anything kwa hiyo lugha tunayoongea. Amen. Kwa hivyo ongea na Mungu kwa lugha unayoielewa, ili mawazo yako pia ikue active as much as your spirit is active. Haleluya. Kwa hivyo abudu Mungu kwa roho, kwa tongues, na pia umwabudu kwa kuelewa. Juu unaweza kuwa unataka kumwambia Mungu, ninakupenda kwa sababu ya uaminifu wako. Umekuwa mwaminifu sana kwangu. Utamwambia aje in tongues? Umekuwa mwaminifu sana kwangu. Tell me in tongues. Hiyo ni kusema aje? Na ukumbuke there are tongues of men and tongues of angels. Tell me, you are faithful God. You have been so good with the tongues of angels. Tell me, tunasemaga aje hiyo? Kumwambia Mungu tunakupenda with the tongues of angels. Tutasema aje? So kama unataka kuhakikisha umemwambia Mungu amesikia kile ambacho ulikuwa unataka kumwambia, mwambie kwa maneno pia wewe unaelewa ya kwamba nimekuambia hivyo Mungu, ndivyo nilikuwa nataka kukuambia. Sijui Roho alikuwa ananidirect kukuambia nini, lakini saa hii ninaelewa ya kwamba nimekuambia kwa sababu nimetumia lugha ninajua inamaanisha nini. Haleluya. Hiyo ingine truth ni namba ngapi? Namba 4. Aha. Namba 4. Sasa hapo ndipo mwili inaingilia. Amen. Na hizo zingine. The soul. Amen. For example, ninamwambia Mungu, Mungu ninakuinua kwa sababu wewe ni mwaminifu. Naweza kuwa ni ukweli ninamuinua ndani ya moyo wangu, si ndio? Lakini wakati ninasema tumuinue Mungu kama kanisa, tumuinue Mungu sababu amekuwa mwaminifu kwetu. Wewe umeweka mikono kwa mfuko. Is that really truth? Eh? God, I lift you in the name of Jesus. Ninakuinua sana juu, juu kabisa. Bwana uinuliwe katika jina la Yesu, uinuliwe juu. Unafanya nini? Mungu anainulia, unainuaga kitu ukiwa umeweka mikono kwa mifuko. Hata mtoto wa play group anaweza jua ni uongo. Hauinui. Hakuna kuinua, unainua. Umeweka mikono kwa mfuko, na hiyo haitagwi kuinua. Inaitagwa kuweka mikono kwa mfuko. Sasa hapo ndipo roho chenye unafanya ndani ya roho wako huwa kina manifest in the physical. Amen. Wakati unasema Mungu tunakuinamia, tunakuinamia Mungu, you should inama hivyo, ili chenye unasema ndani yako kikuwe manifest hata kupitia mwili wako. Na of course wakati unaitoa ndani ya roho wako ili uiname, kwanza unaitumanga kwa mawazo yako.
Ili nayo mawazo yako ikusaidie sasa kufanya hivyo unafanya. So hapa sasa ndipo huwa una combine the soul and the body and the spirit when it comes to truth. Amen. Bwana, tunalala kifudifudi, tunakuabudu. Bwana, tumelala kifudifudi katika jina la Yesu. Tumelala kifudifudi Bwana, tunakuinua. Mumelala kifudifudi ama mnarukaruka? Eh? What you are saying, kile unasema kwa mdomo wako lazima kiandamane na matendo yako pia. That is how we know you are worshiping God in truth and in spirit. Amen. Now, it might be truth that you are worshiping in the spirit. But now in truth ya huku nje, we cannot see. Tuseme for example, upate mtu mwenye amepiga magoti hapa, hata hakuna kitu anasema, amepiga tu magoti hapa. Wengine huku na wao. Mwingine ni kuiba anaiba, mwingine anarukaruka, mwingine anashout. Wewe kulingana na wewe na mawazo yako, utafikiria ni nani anaabudu kwa roho na kweli? Probably utafikiria ni mwenye amepiga magoti. Lakini huyo anapiga magoti, hakuna kitu anasema. Amen. Sasa kile ambacho unasema kwa moyo wako, acha kimanifest hata katika mwili wako na mawazo yako. Wakati tunasema ile kutumia understanding, sasa hapo ndipo mawazo inakujia sana sana. Amen. Because sasa hapo unatumia intellect yako kuweza kuelewa. Hallelujah. Unatumia mawazo yako kushikanisha ni nini unasema. Amen. Kwa hivyo worship inatuonyesha nini? Kama tunataka kumwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli, lazima tuunganishe mioyo yetu, mawazo yetu kuelewa, na mwili wetu kumanifest. Amen. Now when you attain all those things, I am sure utakuwa unamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Ujazwe na Roho Mtakatifu, ujue neno la Mungu, ufungue moyo wako wakati unamwabudu Mungu, utumie akili zako kuelewa na kuchagua maneno yenye unataka kutumia kumwabudu Mungu, na pia mwili wako urespond kwa kile ambacho unasema. Amen. Hallelujah. That way now you will be worshiping God in truth and in spirit. Hallelujah. Amen. Tumepata kitu siku ya leo. Hallelujah. Tumeelewa hiyo? Amen. So God bless you. And God do you good. Asanteni sana kwa kuja. Tutafikisha hapo siku ya leo. Tutaendelea na hiyo chapter ingine wakati tutakuja next month. Si ni sawa sawa? God bless you. Lakini hizi enda ufikirie, enda udigest. Najua tumesema maneno mingi, lakini lazima kuna kitu umeelewa. Si ni kweli? Yeah. That is now how Yesu alikuwa anaambia mwanamke Msamaria, for you, you don't need Jerusalem. Ama wapi? Ama huu mlima. Unahitaji tu pahali ulipo. Hapo umeketi hapo, hata kama ni kwa bedroom yako, ufungue moyo wako, ukubalishe Roho Mtakatifu achukue over. Utumie ule ukweli wa neno la Mungu ambao unajua. Utumie mawazo yako na mwili wako kumwabudu Mungu. If you do that, if you combine that, wherever you are, you are now able to worship God in truth and in spirit. So where you are, kama Paul and Silas, they were in prison. Prison is not a church where you worship God in truth and in spirit. But we can see that they worshipped mpaka Mungu akateremuka.
They worshipped God in truth and in spirit mpaka mambo yakatendeka hadharani hivi, watu wakaona. Now they were there as prisoners. So hiyo ni kumaanisha ukiwa hospitali, ukiwa gerezani, ukiwa kanisani, ukiwa kwa bedroom yako, ukiwa unatembea, if you are able to combine all those things, that is the best place for you to worship. You can worship anywhere if you combine all these things. Where you are, the time does not matter any longer. What matters is them that will be able to connect with the Holy Spirit, to connect their spirits with the Holy Spirit and worship the Father in truth and in spirit. Amen. Amen. So God